Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unasoma vitabu?
Sana. Ugonjwa wangu novels, yeah.
Okay. Huo utamaduni hatuna sisi. Utamaduni wa kusoma.
Ukitizama hata kuna baadhi ya movie zangu utaona kwamba nina apply sana vitabu.
Mm.
Ukiangalia Moses, ukiangalia Devil Kingdom nicheza na Ramsey Nouah, na apply sana vitabu, tena vitabu hivi vya ndani, unajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na Karl Marx mimi wako hapa, na
Mm. Umetisha.
Mi sitaki kuamini, unajua
Plato amekaa hapa.
Umetisha.
Kanumba, mi sitaki kuamini katika movie zote ambazo unafanya wewe kuna yani zinakuwa zina urahisi. Lazima kuna movie kama sio mbili tatu hata nne tokeo umeanza kufanya zilishawahi kukusumbua sana katika utayarishaji na hutasahau hizo movie, au hata kama iko moja, ni kama movie gani ambayo unajua kabisa yani au yani imekugharimu kiasi kwamba yani ushanielewa nadhani.
Yeah, movie ambayo imenigharimu na imenichukua muda, nafikiri almost nimeshoot kwa mwezi mmoja, ni Devil Kingdom ndio shoot na Ramsey Nouah.
Mm.
Umefanyia yote hapa hapa.
Hapa hapa. Lakini maandalizi yake yalikuwa ni makubwa sana kwa sababu kuna nazungumza Secret Society, alafu nazungumzia watu wa theolojia pia, unaona?
Mm.
Watu yani nazungumzia vitu viwili. Hao wanaamini katika Mungu na wengine hawaamini katika Mungu. Na wao wanaamini katika Mungu wanaona mafanikio, na wanaamini katika Secret Society au katika ufalme wa kishetani umeona mafanikio. Kwa hiyo ilikuwa ni vile.
Mm.
Kwa hata preparation yake ilikuwa ni nzito. Kwanza nilihitaji msanii kutoka nje ambaye ni Ramsey. Kwa nikamshirikisha katika filamu, unaona.
Mm.
Lakini pia maandalizi yake, unajua unapoandaa kama ibada ya wenzetu wale, kwa lazima ifanane na ya kwao.
Mm.
Kwa lazima unahitaji holi kubwa, inahitaji unakuwa na wasanii karibia zaidi.
Mm.
Ile movie ilikuwa na wasanii zaidi ya 200. Unaona, extras ni wengi.
Mm.
Unaona, kwa hiyo lazima na kila extras lazima avae uniform ile, labda ile joy, na ile joy ulipati bure. Kwa lazima ushone.
Mm.
Ile location lazima uitengeneze, kama uweke mishumaa miekundu utengeneze stage, uweke mvuke wa moshi, crew lazima yapo madol, crane, vile vitu lazima vitakuwa viwepo. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja, kama nilivyokuambia, wakati natengeneza ile mimi sikuangalia faida. Inaangalia kwamba unatengeneza kitu ambacho hata kizazi, hata wanangu wakija watasema kweli hapa baba alifanya kazi.
Lakini ilifikia lengo, lakini ya gharama ambazo ulinani, yani hata kama haikulipa lakini
Yeah.
Lazima ilimlipa wewe, haijamlipa vipi huyu bwana?
gharama.
Ule mzigo ulitema.
Imenilipa ijanilipa isibaki siri yangu.
Nataka uniambie relationship yako ya wewe na Ray, kwa sababu magazeti pengine hayatuambii ukweli.
Yeah. Yeah.
Is it true nyinyi ni maadui wakubwa?
Kwa sasa hivi mwanzoni naweza kusema mwanzoni tulikuwa ni marafiki wazuri sana.
Mm.
Unaona? Lakini kusema kweli mpenzi wa Mungu, sasa hivi hatuko katika mahusiano mazuri sasa hivi.
Okay.
Yeah, tuko katika mahusiano mazuri.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ya kuna vitu ambavyo vinatokea unajua katikati yetu. Sijui ni kama labda saa nyingine wanasema labda mafahali wawili wakae zizi moja, lakini kuna vitu ambavyo vinatokea katikati yetu na wakati huo tunashindwa kuvipatia masuluhisho, kwa kila mmoja anachukua 50 zake kwa utulivu.
Mm. Mm. Ina involve wanawake?
Hapana.
Ni kazi tu.
Yani mambo ya kazi.
Na ni kweli kwamba wewe ukinunua gari hili naye anataka kununua gari hilo hilo, wewe ukiwa una ofisi hapa naye atataka kuwa na ofisi sehemu hiyo hiyo, ama ni story tu tunapewa za juu kwa juu?
Kuna vitu ambavyo unakuta kama tuna, kwa sababu kipindi ambacho tuko sana karibu, ilikuwa mimi nikitaka kununua, mimi napenda gari fulani, unajua, kwa hiyo baiskeli ile gari naipenda sana.
Mm. Mm. Mm.
Na nataka ninunue, ananiambia, ah, si hata mimi ndio choice yangu ni kweli, yani wewe una mawazo kama na kwangu. Basi unakuta kama kwa sababu mimi nakipenda nitanunua, na yeye anakutana atanunua kwa sababu anakipenda. Kwa unakuta wote tunagongana kwa hivyo hivyo.
Yeah. Mm.
Unaona? Na sisi wote tumetokea Kaole.
Okay.
Tukiwa bado wasanii kwenye vikundi mle. Kwa kila mmoja kwa na yani tulikuwa tukikaa wote kwa tuna ndoto ambazo wote kwa tunazibuni pamoja.
Mm.
Labda nikikaa hivi income yangu ikiongezeka kidogo nataka nifanye hivi, na mimi nataka nifanye hivi, na atasema nataka nifanye, mimi naambia hilo nafikiri ni idea nzuri.
Mm.
Yeah. Kwa ndio maana unakuta kuna baadhi ya vitu vingine kama tunafanana.